Leo tupo Chamazi Mbagala jijini Dar es Salaam, ndo sehemu ambayo tupo siku hii ya leo. Karibu sana mtazamaji, popote pale ulipo, uweze kujua ni kitu gani ambacho kimetuleta leo Chamazi Mbagala. Ndo sehemu ambayo tumefika. Asante kwa wote ambao wanafuatilia Mtaa kwa Mtaa, ni kushukuru sana, lakini karibu pia kucomment hapo kwenye akaunti yetu ya YouTube, Instagram na Facebook, utuambie juu ya kile ambacho unatamani na mtaa ambao unatamani tuweze kutembelea moja kwa moja. Ukicomment hapo, sisi tutakuja kwenye huo mtaa ambao unatamani tutembelee. Asante kwa dereva Stanley Michael Gondwe, asante kwa kameramani Elisha, asante Samuel, asante Goodluck, sambamba kabisa na Mzafa na wengine wengi ambao wamehakikisha kwamba Mtaa kwa Mtaa inakuja kwa uzuri kabisa. Nini kimetuleta leo Mbagala? Karibu sana. Majina yangu mimi naitwa Morris Kembo, ukipenda niite Mori K. Karibu sana mtaani, sisi ni watu wa mtaani, twenzetu mtaani. Hii ni Mtaa kwa Mtaa na mimi naitwa Morris Kembo, unaweza ukaniita Mori K pia. Leo bado tuko ndani ya jiji la Dar es Salaam na tuko maeneo ya Mbagala, Chamazi, huku ndo sehemu ambayo tupo kwa mwenyeji wetu anaitwa Fatuma Hassan Mbajo. Ndo mwenyeji wetu ambaye tuko naye siku hii ya leo. Kuna mengi ambayo tunakwenda kuyazungumza na mengi ambayo tunaenda kujifunza na kwenda kuyasikia kutoka kwa mwenyeji wetu siku hii ya leo. Tuna hakika lipo jambo ambalo Mungu ametenda kwenye maisha yake na ndio maana ametukaribisha leo mtaani kwake tukazungumze na yeye. Karibu sana, nikusihi sana usitoke hapo, tuungane sote kwa pamoja ili kuweza kukijua kile ambacho Mungu ametenda, ni yapi ambayo Mungu amefanya kwake. Nina hakika kuna mengi tutayasikia siku hii ya leo. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Morris na timu ni kubwa ambao tumefika huku. Asante kwa dereva Stanley Gondwe, asante pia kwa Elisha, asante pia kwa kameramani Samuel na wengine wote ambao wamehusika kuhakikisha kwamba kipindi hiki bora kabisa cha Mtaa kwa Mtaa kinakujia siku hii ya leo. Karibu sana tukamsikilize mwenyeji wetu anaitwa Fatma Hassani Mbajo. Inawezekana jina hili umewahi kulisikia. Moja kwa moja atatuambia jina hili lilisikika wapi, ilikuwaje na safari yake kwa ujumla. Na shukuru sana kukaribishwa mtaani kwako leo.
Hey, asante, karibuni sana. Mi naitwa Fatuma Mbajo. Ya naishi huko Chamazi, Mbagala, mtaa wa Miko. Namshukuru Mungu na napenda kumshuhudia Mungu matendo makubwa sana ambayo amenifanyia kutoka kwa Jehova Jire, baba yetu kuhani Musa. Kwa kweli Mungu ampe miaka 100.
Asante kwa situation gani mwanzo?
Kwanza nilikuwa ni kwenye situation nzuri, nilikuwa ni mtumishi wa serikali, nimeitumikia serikali na pia nilikuwa ni kiongozi mzuri mkubwa ambaye niliitumikia taifa letu.
Wow.
Yeah.
Kiongozi mzuri mkubwa ni upande gani huu hapo kidogo? Unanifunga kidogo, mtazamaji na msikilizaji angependa kufahamu ulikuwa kwenye nafasi gani?
Kwanza nilikuwa niko Sumatra. Sumatra nimeitumikia toka niko msichana, in such ilikuwa ni Central Freight Bureau. Ya nikaitumikia, nimeanza kazi nikiwa na miaka 20 mpaka nimeondoka kazini nikiwa na miaka 45.
Wow, kwa takriban miaka 25 umetumikia Sumatra.
Na niliondoka tu kwa sababu ya matatizo ambayo mpaka dakika hii ukiniuliza ni matatizo gani sijui. Ilitokea tu hivyo na baadaye nikawa niko mbunge viti maalum.
Wow, ulikuwa ni mheshimiwa mbunge wa viti maalum Kwa tiketi ya chama gani?
Ndio. Ya CCM.
CCM, Chama cha Mapinduzi. Na ulikuwa unawakilisha mkoa gani?
Nilikuwa nawakilisha mkoa wa Tanga.
Okay.
Yeah.
Mkoa wa Tanga. Kwa hiyo Tanga pale tukisema Fatma Hassan Mbajo wanamfahamu sana.
Vizuri sana, wananifahamu na wanafahamu niliyoyafanya.
Okay.
Yeah.
Na kwenye ubunge uliingia mwaka gani?
2005.
2005 ndo kaingia viti maalum. Na ulikaa kwa muda gani?
Mpaka 2015.
Na 15. Aisee, takriban miaka 10 umekaa bungeni. Wow, miaka 10 umekuwa bungeni kama mbunge wa viti maalum.
Ndio.
Baada ya hapo ikawaje? Maisha yakawaje? Wakati ulikuwa mbunge maisha yalikuwaje? Kwa sababu tunaona ukiwa mheshimiwa mbunge connection inakuwa kubwa, mambo yanakuwa mengi.
Maisha yalikuwa tu mazuri, nilikuwa naishi maisha mazuri mazuri sana, hata na familia yangu, na nilisaidia watu wengi, lakini mwisho wa siku ikaja ikatokea tu maradhi, nikapata stroke. Baada ya kupata stroke tena ikawa hakuna tena msaada.
Ulipata stroke?
Ya, nilipata stroke. Baada ya kupata stroke, kwa hiyo nikawa naishi tu na familia na kulelewa na familia. Mwisho wa siku nikapata nafuu, nikaamua kuhama Tanga na kuja Dar es Salaam.
Hiyo ni mwaka gani sasa?
Hiyo ni mwaka 2016. Yeah.
Kwa hiyo wakati unapata
Ya, ndio hiyo ikawa mbali, mimi tena siwezi kukaa karibu na siasa wala karibu na chochote zaidi ya kuwa tu mpweke na kujiuguza. Lakini nashukuru kwa sasa hivi si jambo, baada ya kusikia matangazo kwamba Kuhani Musa anakuja Mbagala Zakhem. Ndio kuna kaka mmoja akanifata akaniambia, bwana nani yule Kuhani Musa anakuja mkaniona. Kwa hiyo nilibebwa mpaka kufika kwenye lile lango nikaachiliwa. Kwa hiyo nikaingia mwenyewe. Yaani kitendo kile cha kupita lile lango na kukanyaga chumvi, ugonjwa niliacha pale pale mpaka leo. Niko.
Mtazamaji, utakuwa kama ulifuatilia vizuri ule mkutano uliofanyika katika viwanja vya Zakhem pale Mbagala, kulikuwa na zoezi la kupita kwenye carpet jekundu na baada Umekutana na waganga wengi sana, bila shaka umeenda kwa watumishi mbalimbali kashindikana. Ulikuwa unaamini kwamba ile siku ya ule mkutano ndo siku ambayo inaenda kubadilisha maisha yako wakati unatolewa hapa nyumbani kupelekwa pale Zakhem?
Yaani niliamini moja kwa moja kwa sababu mtu ambaye alinipeleka ni bodaboda, akaniambia ni mimi nakuhakikishia Mama Bremish unarudi unatembea na miguu yako, naomba uamini kuanzia sasa hivi. Nikamwambia we muongo. Akaniambia naomba nikupeleke mimi, usinilipe hata nauli.
Bure kabisa.
Bure kabisa. Kwa hiyo alinipeleka hapo na nikaamini. Na kipindi nilichofika kabla hata ibada kuanza ndo watu wanafunga funga vifaa. Nilikuwa nasikia amani kwenye moyo. Kwanza ilianza amani. Baada ya amani afu nikawa naona kama misisimko yani kwenye, yani mwili wangu kama unajikusanya unakuja juu ya kichwa. Yani kila nikikaa yani nasikia hivyo. Mwisho wa siku nikawa naona kama miguu inacheza, nikasema kumbe mimi nimepona bwana.
Kwa miguu ilikuwa haiwezi hata kucheza kabisa.
Yani ilikuwa kama vile miti, yani kama nimefungwa miti. Yani kuanzia kwenye magoti kushuka chini. Kama sijui kama una mabua yani yale. Baada ya hapo ibada ilivyoanza, mtumishi alivyoingia akasema mimi nimeshapona. Kweli nilipona.
Ukabebwa ukapelekwa kwenye ule mlango.
Kwenye ule mlango.
Sasa kwa huduma ya maombi na ushauri, popote ulipo nchini Tanzania, unaweza kutupigia Ngome ya Yesu Call Center 0748 77 46 60. Kwa wale walioko nje ya nchi, diaspora, tupigie ama ujumbe mfupi kupitia WhatsApp namba 0746 58 34 56.
Tunao timu maalumu ambayo inafanya kazi masaa 24.
Yes.
Ukipiga usiku, ukipiga mchana, kuna dharura yoyote itatufikia moja kwa moja ofisini.
Amina.
Na kuifanyia kazi moja kwa moja.
Amina.
Ngomeni Call Center, tuko hewani saa 24 kukuhudumia. Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Basi enendeni mkaihubiri Injili ulimwenguni pote. Tafadhali na kusihi usikose nafasi hii adimu ya kuihubiri habari njema ulimwenguni pote kwa kujiungamanisha na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Amesimama juu ya kinara kuhubiria wafungwa kufunguliwa kwao, waliotekwa kuachiliwa kwao, kuwahubiria wagonjwa kuponywa kwao, kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe chini ya jua. Wote walioko upotevuni warejeshwe kwa Yesu. Sasa ni wakati wa kuambatana na mtu wa Mungu kwa sadaka yako ya vyombo, sadaka ya nadhiri, kupitia M-Pesa namba 0755 29 30 78. Jina ni Musa Mwacha. Ama lipa namba ya Tigo Pesa 2287 64 67. Jina Fresh Spring Fellowship Church Tanzania. Ama lipa namba ya M-Pesa 54249500. Jina Fresh Spring Fellowship Tanzania. Vile vile NMB Bank, akaunti namba 20310057267. Jina Fresh Spring Fellowship. Ni zamu yako sasa kuhubiri habari njema.
Nikapita.
Mbona naona kama miujiza inatendeka juu yako? Ila ninakushukuru. Ninaomba unitendee zaidi na unirudishe zaidi ya pale nilipokuwa mwanzoni mwa maisha yangu. Basi kweli ndo kama hivyo, oda ya sabuni ukiweza tutapita pia uzione ya. Kwa hiyo ndo nimeanza kumtengenezea. Nimeshampelekea sabuni 300, bado naendelea kutoa sabuni zingine ya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, maisha yamebadilika, hata napata riziki. Yeah.
Hali ilikuwaje kabla hujafika na hujaonana na kuhani? Maisha yako yalikuwaje? Kula yako na hapo umepanga au ni nyumba yako au imekuwaje?
Maisha yangu yalikuwa magumu sana. Hii nyumba, yani nimepanga kama sijapanga. Hii nyumba kuna mtu nilimwazima pesa milioni 13. Baada ya kumwazima
Kipindi hicho au sasa hivi?
Kama ni miaka 3 sasa. Yeah. Baada ya kumwazima hizo pesa ikawa hanilipi, ikabidi nifungue kesi niende mahakamani. Kwa hiyo mahakama ikaniruhusu nikae kwenye nyumba hii kama dhamana ya pesa yangu, ili atakapomaliza pesa zangu niweze kuondoka. Yeah.
Na nyumba yako iko wapi?
Mimi nyumba yangu iko Vigwaza. Yeah. Nyumba yangu iko Vigwaza na nyingine
Yeah.
Yani ni vya ajabu of course, lakini ndivyo ilivyokuwa na ndivyo ilivyosomeka. Kwa sababu nilikuwa hiyo 300,000 yenyewe nilikuwa sijaishika muda mrefu.
300,000.
300,000.
Mbunge mstaafu miaka 10. Uliyekuwa unamiliki magari zaidi ya 6. Una nyumba nyingi, una kampuni, una organization.
Yeah, na nilikuwa na wafanyakazi zaidi ya 200.
Wafanyakazi zaidi ya 200.
Walikuwa wanalipwa kama kawaida.
Ukatoka mpaka sifuri kuanza
Yanachosha sana. Yanachosha kupita maelezo. Saa hii kidogo nimekuwa kidogo msichana, lakini hapo nyuma yani ukiniona hata sitamaniki. Kwa sababu ya mawazo, kutokula, maisha magumu, lakini nao I'm okay. Namshukuru Mungu. Toka nimeanza kwa kuhani Musa, nashukuru kwa kweli. Yeah.
Ulikuwa ukikutana na watu ambao yamkini mlikuwa nao bungeni, waheshimiwa wabunge ulikuwa nao, mkikutana mtaani, umechoka, hali yako ni ngumu, ilikuwaje?
Kwa kweli nilikuwa sitaki hata kuonana na watu. Ya, nilikuwa sitaki kabisa kuonana na watu. Na huwezi amini mpaka sasa hivi nimejificha. Sionani nao, yani ni mara chache wale ambao naonana nao, wachache sana. Ya. Tena naamua aidha niende nyumbani kwao, au kama ni ofisini, lakini hivi barabarani hapana. Najisikia vibaya. Sababu nilikuwa queen. Si umeona?
Nimeona baadhi ya picha zako hapa. Utatuambia pia hizi picha zilikuwa za nini na nini, ili ulikuwa wapi wakati huo. Hizi ni kumbukumbu zako ambazo tunaziona. Mtazamaji, shetani ni mbaya sana. Shetani anaweza akakubadilisha dakika sifuri. Hakuna chochote cha kujivunia hapa duniani zaidi ya kumtegemea Mungu na kumheshimu Mungu. Na ndiyo maana maandiko yanasema kwamba tumheshimu Mungu kwa mali zetu, kama ambavyo Fatuma anatuambia. Yeye amekaa bungeni kwa takriban miaka 10, lakini hakuna mtu ambaye angefikiria kwamba Fatuma angekosa mpaka hela ya kula. Hakuna mtu ambaye angefikiria kwamba Fatuma angerudi sifuri kukosa chochote kitu, wakati alikuwa ni mtu ambaye ana wafanyakazi zaidi ya 200. Karibu sana Ngome ya Yesu Kristo. Mungu bado ana haja na wewe, usikate tamaa. Haijalishi unapitia magumu mangapi, unapitia vitu gani, lakini Mungu bado ana kusudi na wewe. Anaweza akakutengeneza upya na kurejesha vyote ambavyo vilikuwa vimepotea na vikarudi tena kwenye maisha yako. Kimara Temboni ndipo ambapo mtumishi wa Mungu anapatikana, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Unakaribishwa watu wote wa dini zote, imani zote na madhehebu yote, mnakaribishwa sana. Ratiba za ibada ni Jumanne kuanzia saa 8 kamili mchana, Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mchana, Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi ibada ya kwanza, na ibada ya pili inaanza saa 7 kamili mchana na kuendelea. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa sana Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Leo tumetembelea mitaa ya Chamazi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Dr.
Okay.
Msengi
Okay, namuona hapa Dr. Msengi.
alikuwa diwani na mimi niko hapa kwa kuna kikao na mimi nilialikwa.
Okay. Aise, ulialikwa kama mheshimiwa mbunge. Ehe, hapa bwana naona hapa.
Kwenye mazingira ya kazini,
Okay.
kwenye mapambano ya kawaida tu hapo ya ofisini.
Ofisini sasa. Okay. Na hii sasa ndo wakati uko Sumatra eh?
Hii ni wakati nipo Sumatra. Ya.
Kwa hiyo ngome ya Kuhani Musa ni ngome sahihi jamani. Hakuna pale ushetani. Karibuni na njoeni kwa moyo mmoja. Nendeni mkaabudu, njoeni muabudu. Karibuni.
Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anakutazama sasa hivi kupitia kipindi hiki cha Mtaa kwa Mtaa, una kipi cha kuweza kumwambia?
Yaani mimi nataka kuhani aniombee. Kwanza nataka aniguse kabisa. Alafu aniombee ili hayo magunia ya pesa yaweze kunifikia na ile hali ya unyonge iweze kuniondoka. Sasa hivi ni mzima kuhani, yani mimi ni mzima kama chuma. Ni miguu tu ndio uliondoka nayo na umeirudisha. Nakushukuru. Kwa hiyo ninataka uniombee na uniguse ili niweze kufunguka. Mimi ni mama mchapakazi, ninaelewa, nina akili nyingi sana. Hata ukiniweka kanisani kwako nitatenda kazi.
Yesu ni mwema, tunakukaribisha.
Amina, nashukuru sana.
Karibu sana, tuifanye kazi ya Mungu pale.
Amina, amina.
Kwa hiyo sasa hivi unatembea vizuri.
Niko tayari kabisa. Yaani natembea vizuri kabisa. Tena yani kwa nguvu na maringo.
Ngoja tutaona. Tutaona hapa sasa hivi. Mtazamaji na msikilizaji, tunakushukuru sana tena sana kwa kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa. Kuna baadhi ya watu hapa ambao walikuona hali uliokuwa nayo, ambao tunaweza tukaongea na watu wawili au mmoja ambao wako hapa, ambao walikushuhudia kipindi kile huwezi kusimama.
Sijui kama labda ni wacheki kama
Waangalie kama tunaweza tukazungumza. Mungu anatenda, Mungu anabadilisha. Haijalishi unapitia mazingira gani magumu, Mungu kwa sasa anamtumia mtumishi wake kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kuushangaza ulimwengu. Karibu sana Kimara Temboni. Walioshindikana huko ngomeni wanawezekana, kwa sababu Mungu huwa anaanzia pale ambapo wanadamu wameishia. Maandiko yanasema atarejesha miaka yote iliyoliwa na madumadu na nzige na parare. Basi mama huyu miaka yake yote iliyoliwa na madumadu na nzige na parare inakwenda kurejeshwa kama ambavyo umeona. Alikuwa amepigwa stroke, hawezi kutembea kabisa, lakini sasa hivi anatembea mara baada ya kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. We mwenye kansa, we mwenye HIV, wewe uliyefirisika, haijalishi ulikuwa nani na sasa hivi umekuwa nani, karibu Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Mungu atatenda makubwa na mazito usiyoyajua, utaweza kuyajua. Mimi ni Morris, tutarejea muda si mrefu. Karibu.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Basi enendeni mkaihubiri Injili ulimwenguni pote. Tafadhali na kusihi usikose nafasi hii adimu ya kuihubiri habari njema ulimwenguni pote kwa kujiungamanisha na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Amesimama juu ya kinara kuhubiria wafungwa kufunguliwa kwao, waliotekwa kuachiliwa kwao, kuwahubiria wagonjwa kuponywa kwao, kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe chini ya jua. Wote walioko upotevuni warejeshwe kwa Yesu. Sasa ni wakati wa kuambatana na mtu wa Mungu kwa sadaka yako ya vyombo, sadaka ya nadhiri, kupitia M-Pesa namba 0755 29 30 78. Jina ni Musa Mwacha. Ama lipa namba ya Tigo Pesa 2287 64 67. Jina Fresh Spring Fellowship Church Tanzania. Ama lipa namba ya M-Pesa 54249500. Jina Fresh Spring Fellowship Tanzania. Vile vile NMB Bank akaunti namba 20310057267. Jina Fresh Spring Fellowship. Ni zamu yako sasa kuhubiri habari njema.
Kama ambavyo nilikwambia kwamba